Ya Simba kuhakikisha kwamba tunachukua NBC. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi na namna ambavyo tulivyojiandaa, naamini tutafanya vizuri mwaka huu.
Katika michezo hii ya African Football League, kocha Robertinho katika michezo yote mbili ametangulia na John Raphael Bocco nyuma ya Jean Othos Baleke. Watu wanasema John Bocco umri umesogea, kwa nini kocha hakuanza na Jean Baleke?
Ni jambo la kitaaluma, no comment.
Ni jambo
La kitaaluma, no comment.
lakini wanaosema ni mashabiki hao hao kama wewe.
Watasema waendesha bodaboda, watasema makonda wa daradara, watasema mafundi uwashi, watazungumza mkulima kama mimi, lakini mwisho wa siku tujue mpira ni nini? Ni taaluma. Kwa hiyo tuwaheshimu wenye taaluma zao. Jawabu la msingi katika swali lako nasema no comment.
Tumalizie hili la mwisho kwa upande wangu. Tunamfahamu Moses Phiri, msimu wake wa kwanza alitudhihirishia kwa nini ilivushwa safari kutoka Zambia mpaka kufika katika ardhi ya Mama Samia, lakini katika mechi chache alizopewa bado pia ameendelea kutuonyesha kitu. Kiu ya wengi, kwa nini Moses Phiri General mzee wa saluti hapati nafasi?
Moses Phiri ni mchezaji wa Simba. Ubora wa Moses Phiri Simba waliujua na ndio maana akasajiliwa kuwa katika kikosi, lakini maamuzi Phiri kuto kuanza na kuanza nayo mwalimu Robertinho. Na ndio maana nikasema ya mambo ya kitaaluma inatakiwa tuachie taaluma ifanye kazi, lakini mwisho wa siku niwaambie tu mashabiki wa Simba, kuna propaganda za kipumbavu zinatengenezwa na baadhi ya watu ambao hawaitakii mema klabu ya Simba. Leo hii watu wengi wanajadili kwa nini Phiri achezi. Phiri akipewa nafasi naamini watageuka watasema kwa nini Chilunda hachezi. Tunachoamini mimi kwa uzoefu wangu mdogo, mwalimu yoyote siku zote kikosi ambacho kilichompa matokeo hawezi kufanya rotation mpaka pale ambapo anapoona kuna sababu ya kwenda kufanya nini? Rotation. Tufike mahala tuheshimu taaluma. Nimesema mpira ni taaluma. Unajua kuna Watanzania wengi wanajua mpira tu ni watu 11 akishaambiwa nendeni mkacheze wanaingia nini? Uwanjani. Lakini amini wachezaji 11 wanaingia uwanjani, kila mmoja anakuwa na majukumu ambayo anaopewa na mwalimu wa kwake. Yawezekana katika ile mechi, katika timu sasa hivi, kwa sababu dunia imebadilika, kuna watu kwenye timu wanaitwa analysis. Kazi moja wanayofanya ni kuiweza kuiassess timu pinzani mliyokutana nayo. Baada ya kuiona timu pinzani nguvu zake kukutana nayo, anakwenda kupeleka maoni yake kwa mwalimu. Mwalimu anajua kutokana na namna ambayo hii timu ndio kwenda kukutana nayo, lazima niende na wachezaji wa design hii kukutana nayo, si ndio? Kwa hiyo tusifike mahala kuona mwalimu hajui kwamba sisi tunajua kuliko nani? Kuliko yeye. Nikupe mfano mmoja mdogo ambao sikupenda sana kutoa, lakini ngoja nitoe. Moses Phiri tulikuwa naye klabu bingwa Afrika wapi? Zambia, si ndio? 45 minutes alianza Moses Phiri. Hawa hawa mashabiki wa Simba baadhi yao ambao mimi nawajua walilaumu kwa nini Moses Phiri kafanyaje? Kaanza. This is football. Tufike mahala tuheshimu taaluma. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, ninachokiamini mimi, ligi ni marathon. Tuna mchezo wa ligi NBC, tuna mashindano ya Azam Federation Cup pamoja na mashindano mengine ya Champion League, si ndio? Bado safari ni ndefu. Naamini Phiri atapata nafasi, naamini Chilunda atapata nafasi, naamini Aberi anapata nafasi, naamini kila mchezaji wa klabu ya Simba atapata nafasi. Sababu kuwajasajili si kwa sababu ya kuja kula kufanyaje? Ni kulala. Kuja kuitumikia Simba Sports. Muda ukifika nafasi watapewa na Simba wataitumikia na kila mwana Simba ataona na tutawashangilia wachezaji wetu.
Na Niliu Kisugu leo na kucheza mechi dhidi ya Ihefu, lakini golini pale watu wengi wanampa lawama kama akianza Ayubu, wanampa lawama akaanza Ally Salim kwa sababu mnaruhusu sana magoli. Wewe kwa upande wako unaona leo nani aanze?
Ili ufungwe maana yake lazima ufanye makosa kwenye mpira. Na ili ushinde mwenzako lazima afanye makosa kwenye mpira. Kwa hiyo swali lako nani aanze, mimi nafikiri ni swali la kitaaluma, ungemuuliza Robertinho angekuwa na majawabu mazuri kuliko mimi. Lakini mimi kama shabiki wa Simba kazi yangu kubwa ni kwenda kuipa support Simba. Nikimkuta Ally Salim golini kazi yangu kumpa support, nikenda nikimkuta Aberi kazi yangu kumpa support, nikenda kumkuta Aishi Manula kazi yangu kumpa support, na kenda nikimkuta Ayubu kazi yangu kumfanyaje? Support. Nani aanze? Mwalimu ndo anajua.
Shabiki unaona kabisa nani ambaye anakuvutia zaidi?
Kwa hiyo nataka kuniambia mama shabiki ana haki na uwezo wa kwenda kupanga timu.
Sasa sema unavutiwa na nani?
Nasema hivi, mimi kama Kisugu navutiwa na wachezaji wote wa klabu ya Simba ambao watakaopewa nafasi na mwalimu. Kwa hiyo nimesema akianza goalkeeping yote kazi yangu ni kwenda kumpa support. Na ndio maana nimefika katika uwanja Benjamin Mkapa. Si kumpa support mchezaji mmoja, kuwapa support wachezaji wa Simba ambao naamini wanakuja kunipa raha leo katika uwanja Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo yote atakayeanza golini kwangu mimi nitampa support.
Mashabiki wa Simba wengine wanasema kwamba mnashinda lakini hamna furaha. Mnacheza pila kwa kukosa muda ambalo no, nilikuonyesha interview ambayo nimefanya mwisho juzi.
Mnatusemea waandishi. Mnatusemea waandishi. Mnapokwenda kutusemea Mtakuwa mtutendei haki. Simba kwenye ligi ya NBC hajafungwa, maana yake kupoteza mchezo.
Lakini mna score.
Simba ndio anashiriki katika mashindano ya Champion League. Simba ndio timu pekee iliyochukua pointi 3 nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Shabiki gani ambaye timu yake mazuri yote aliyofanya kwamba hana furaha? Kinachotokea kwenye msafara wa Mamba na Kenge wamo, jezi feki zimekamatwa. Yawezekana mtu kanunua jezi yake shilingi 7,000 kaamua tu kujifanya yeye Simba, anaongea na waandishi wa habari. Lakini mwana Simba shupavu, mwana Simba anayejua mpira ataisupport timu yake. Ndio timu pekee ambayo katika nchi mpaka hivi sasa ninavyozungumza haijapoteza mechi kwa maana ya kufungwa. Inakuwaje shabiki wa kweli mwenye timu yake, timu yake haijafungwa, yeye hajalizika? Yupo shabiki wa namna hiyo? Waandishi wa habari msitusemee. Watu wa Simba wanapenda timu yao na wanaendelea kuisupport timu yao.
Sawa Kisugu, eneo la goalkeeping mnaruhusu sana magoli na fitness ya Inonga kwenye mechi mbili za kimataifa African Football League haikuonekana kwa 100%. Unadhani pengine hii haiwezi ikawaathiri na Ihefu?
Hivi kwa nini mnang'ang'ania kwamba madefense wa Simba wanaruhusu magoli? Leo nahitaji waandishi mnifundishe, Simba ameruhusu mangapi kwenye ligi ya NBC na timu nyingine zimeruhusu magoli mangapi kwa ligi ya NBC? Simba mpaka hivi sasa nazungumza nanyi kwenye mechi 5 alizocheza ameruhusu goli 4. Kitaalamu maana yake 0.0 ambayo yeye ndo ametengeneza kila mechi. Si ndio? Maana yake 4 kwa 5 inagawanyika. 4 kwa 5 haigawanyiki. Kwa nini waandishi hii sehemu mnacheza sana kusema Simba kwamba defense yake ina shida? Kwa nini hamuisifii defense ya Simba inacheza dakika 90? Al Ahly bingwa namba 1 kwa ubora barani Afrika, shoot on target moja, kwa nini hamuisifii? Dar es Salaam ngapi katika ruhusu magoli mangapi? Sio manne. Mshabiki gani? Mmemuuliza? Mshamuuliza mwalimu? Mshamuuliza Jimmy Kindoki? Why Simba Sports?
Kwa nini Kindoki?
Simba ni klabu nzuri, ina wachezaji wazuri, tuna defense nzuri. Na ninachokiamini chini ya defense ya Chamalon, chini ya defense Inonga Baka, chini ya Star Mohamed Hussein Tshabalala team captain, chini ya Shomari Kapombe the way, Simba Sports ndio tunakwenda kuwa mabingwa wa ligi ya NBC.
Mbona mapema sana? Sasa mechi
Waswahili wanasema siku zote nyota njema inaonekana asubuhi. Miaka mitatu iliyopita ni rekodi ambayo iko wazi. Waandishi waambieni wana Simba wajue. Haijawahi kutokea ligi ya miaka mitatu iliyopita Simba Sports kwenye mechi 3 mfululizo katika mechi za awali kupata ushindi mechi zote 3 mfululizo, haijawahi.
Hamna.
Sio nimeeleweka vizuri? Mechi za kwanza za ligi, mechi 3 mfululizo katika misimu mitatu iliyopita Simba haijawahi kushinda mfululizo. Lakini Simba ya mwaka huu mechi 3 mfululizo wamefanyaje? Wameshinda zote. Maana yake bibi yangu alikuwa ananiambia siku zote nyota njema inaonekana asubuhi. Kwa huu ubora tuliofanya mapema kwenye ligi ya NBC unaashiria dhahiri shairi Simba Sports anakwenda kuwa bingwa wa NBC.
mnampiga ngapi leo?
Nia na mazumuni kuchukua point 3. Liwe goli 1, liwe goli 2, liwe goli 3. Target ya Simba ya kwanza mwaka huu si kuangalia wingi wa magoli. Target ya Simba ya kwanza kuangalia wingi wa pointi.
Unamaliza mbili.
Mimi nafikiri nimesema vizuri kwamba target ya kwanza ni point. Hatuangalie unbeaten, hatuangalii magoli mangapi, lakini kikubwa Simba Sports dhamira yetu na nia yetu kuja katika uwanja Benjamin Mkapa kuhakikisha tunapata nini? Point 3. Kwa sababu wingi wa magoli tulikuwa nao mwaka jana hukutusaidia. Na ndio maana target ya Simba mwaka huu cha kwanza focus yetu kwenye pointi. Kwa hiyo tumekuja katika uwanja Benjamin Mkapa dhidi ya Ihefu ambayo timu tunaheshimu, mabingwa wa Yanga, wajanja wa mchafukoge, waliowapiga mara mbili, waliowapa viroba vya mpunga. Tumekuja kulipa kisasi kupigwa ndugu yetu aliyotoka katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo niseme tu, niwaambie wana Simba, dua na sala zinahitajika ili kuhakikisha kwamba tunachukua point 3 dhidi ya Ihefu.
Waambie neno mashabiki wenzako wa Simba ambao wanasema
Tiketi bado zipo, muda bado unaruhusu. Mechi inaanza saa 1 kamili. Tiketi bei zake ni reasonable, ambaye naamini kila mwana Simba ana uwezo kuzimudu. Kuna shilingi 15,000 VIP A, kuna shilingi 10,000 VIP B na kuna shilingi 5,000 mzunguko. Niwaombe sana wana Simba, tumekuwa mashabiki bora si Tanzania tu, tumekuwa mashabiki bora katika bara zima la Afrika. Ubora wetu umepelekea leo wenye mpira wao katika bara la Afrika Kuleta mashindano katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu. Sisi ni mashabiki bora. Njoeni katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuonyesha ubora wetu. Tusikae tu tunasubiri kuangalia Simba ambavyo inavyocheza labda na Al Ahly. Tusikae tu kusubiri Simba inacheza na Zamalek ya Misri. Tusisubiri Simba inapocheza na Wydad Casablanca. Ili tufike katika Wydad Casablanca, ili tufike kukutana na Al Ahly, maana yake lazima tuanze vizuri katika mechi za nyumbani. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Simba waje katika kiwanja cha Benjamin Mkapa. Hata hivyo niwashukuru, wako wengi mbele ya macho yangu wamekuja kuisupport timu yao. Hiki ndio kikubwa, niwapongeze, na kikubwa tu niwaambie timu imejipanga vizuri, vijana wako sawa sawa, iwe isiwe, inyeshe isinyeshe, litoke jua lisitoke, kiza kiingie, Simba Sports anakuja kuchukua point 3 dhidi ya Ihefu.